Kulinda wananchi wa kawaida. Women right inaitwa human right. Eh? Human right. Tafadhali President wa LSK, angalia watu wa Kenya, kwa sababu hatuwezi kuwa tunachinjwa kama mbuzi na DCI wanasema wanafanya uchunguzi. Uchunguzi gani mnafanya na mtu amechinjwa? Kama yule mtu alishika hapa Soweto, yani waliona kwa kijiji ndio watu wanauananga, wakatoka from Karen kuja kwa kijiji kutoa kijana ati ameua, wakaweka jela. After one month ati amekimbia. Serikali na mwananchi gani ako na mkono mrefu? Si ni serikali? Tunasema serikali ya William Samoei Ruto watafute huyo Mluya wanyonge. Si yeye pia alinyonga watu Kware, pia anyongwe. Huyu Mkamba ambaye amechinja mwanamke shingo kando, matiti kando, nini kando, mguu kando, bagaligadika kando, ye pia anyongwe. Ile uchungu yenye huyo msichana alisikia, pia yeye asikie.
Yeye pia sikie.
Na sisi kama bunge la mwananchi tuna kondomu,
Na ule mtu wetu
eh? Eh? Tunakemea kwa sababu nchi yetu ya Kenya imeingia mahali pabaya. Finally, hii bunge ya mwananchi tuko na ndugu yetu ambaye alikuwa members hapa bunge la mwananchi, alikuja gari kamngojea pale 17, akaoga akamaliza, wanamdanganya anaenda interview
Interview.
Akaenda akanyongwa Mtito wa Ndei. Kwa hii bunge tuko na matanga kwa hii bunge, na huyo kijana akitoka tutakuwa na maandamano all over kwa bunge la mwananchi.
Tuko na maandamano kesho.
Yule kijana yetu ambaye aliuliwa, kwa sababu pia yeye ni activist, pia mimi ni activist, Eh?
Activist. Activist.
Bwana, ulimi ni mzito, ulimi si ni mzito, na mimi mtu akinicorrect sina shida, si message imefika.
Activist. Eh, ni ukweli. Umepass message.
Yule ndugu yetu wa Molo ambaye aliuliwa kwa sababu ya kukosoa government, tunataka justice.
Alikuwa activist.
Justice ifanyike. Hii Kenya ukiona wanaanza kuua wale watu hawajulikani, kesho wataua Nuru Okanga. Finally, mimi asante speaker.
Malizia.
Finally tumepokea simu. Kuna ndugu yetu kwa hii bunge ambaye sitataja jina juu nikitaja jina naweka maisha yake hatarini. Alinipigia simu usiku saa 4 akaniambia, wewe Nuru Okanga, nimeonywa, nimepigwa simu, nimeambiwa wewe kama Nuru Okanga kwa nyumba yako usitaje Raila Odinga, usitaje Ruto. Pia Songa Songa asitaje Ruto, asitaje Raila Odinga. Pia ndugu yetu anaitwa Jasuba asitaje Ruto, asitaje Raila, kwa sababu ya misimamo yetu. Mimi nasemanga na support Raila Odinga, baba wa siasa, mwalimu wa Kenya kwenda AU, lakini si support Raila Odinga kuungana na Ruto. Hiyo ni point. Si support Raila kuungana na Ruto. Vijana wameuawa, majaji wameuawa. Siwezi support government ambayo imemaliza watu wetu. So leo hii nikikufa, Wakenya, kwa sababu mnapenda matanga, mchange pesa kwa wingi. Niko na watoto wawili, mtoto mmoja ako grade 7, mtoto mwingine ako grade 6, na bibi bado ni mdogo.
Bibi bado ni mdogo.
Kwa hivyo nikikufa, bibi yangu asirudishwe na Mluya, Mjaluo achukue.
Walinde vizuri.
Wajaluo oye! Wajaluo oye!
Tunasema hivi, nikienda ninaomba for a big respect kwa bunge la mwananchi, tunaomba watu wawache feelings. Tukiamua kusupport mtu, mtu ananipigia simu ananiuliza ati kwa nini una support Rigathi Gachagua? Na support Rigathi Gachagua 100 kwa 100, na nilisema Rigathi Gachagua ndio coach wetu. Stephen Kalonzo ni striker namba 9, na sina uoga kwa sababu hii serikali imeoza. Hata kama Maina Njenga amenunuliwa na serikali kuharibu Maina Njenga, kuharibu Rigathi Gachagua Mount Kenya, Maina Njenga ni sosa. Kumbavu wewe.
Mimi sitaki niongee mingi. Msinifinye bwana, ngoja kidogo. Haya, mimi nataka niongee only one thing. Mimi kama mtu ambaye ni mfuasi wa serikali, sasa tuko na shida sana. Because sasa hii Kenya mahali imefika, kusema tu ukweli si mzuri. But nataka kuongea na William Samoei Ruto. Wewe kama ni president wa nchi, sasa hii wananchi wanauawa. Na hatujui wale wanauawa wananchi ni wakina nani. So tunakuomba Mr. President na Raila Amolo Odinga, baba wetu, kinara wetu wa ODM, hii kitu tuchukue serious. Because mahali Kenya inaenda, sisi kama wafuasi wa serikali tutakuwa na hard time ya kusupport government. Hiyo ni ukweli nataka niseme mbele ya media leo. Because ikifika wakati baba atakuwa ameenda AU, ndio Ruto atakuja kuwa na maisha ya siasa. Baba akianguka, shida kwako. Mimi nataka nikwambie ukweli leo. Jaribu sana Raila Amolo Odinga aende AU. Because mahali Kenya inaenda, Mr. President, mimi kama mfuasi wako tuko na shida kwa ground. Na threatewa mpaka na wale wafuasi wangu. Wanasema mahali niko si mzuri. Mimi nataka nikuombe Mr. President. Fanya hivi. Wewe toa amri. Toa amri kwa polisi wa Kenya wachunguze wale watu wanauawa wananchi. Because watu wanakufa hapa kwa bunge. Kuna memba wetu ambaye amekufa, ameuawa na tujui mtu ambaye ameuawa ni kina nani. Kuna pale mahali nimetoka pale Mlolongo, kuna mtu ambaye ameuawa, hatujui nani ameuawa ni nani, na amepigwa risasi na wametoroka. Sasa hii Kenya mahali imefika, hatujui wale wakora ndio wanaua wananchi ama ni wakina nani. Na sisi kama toka serikali ndio lazima tujue ya kuchunguza wale wanaua wananchi. Wewe ulipigiwa kura na wananchi na ulishinda. Tunakuomba Mr. President, toa polisi wako na ma-DCI wasaidie wananchi wa Kenya. Because tunakuwa na hard time kusupport wewe because hivi vitu ambayo inafanyikia wananchi. Nataka nikuombe ya mwisho ndio nimalize Mr. Speaker. Saa hii tuko na shida na chakula. Saa hii maisha imepanda. Saa hii kuna kitu ambayo imesemekana, hii mambo ya NSSF, hii yetu ya kuweka pesa ya uzeeni, umeongeza tax. Hiyo wachana nayo. Mimi nataka nikwambie kama mfuasi wako, hiyo tupa mbali, itakuharibia kura. Tutakuadvise kama huna advisor pale pale State House. Wachana na hiyo mambo. Pesa umekata ya kutosha na hiyo ikutoshe. Kama haikutoshi, wachana na nchi. Kuna mtu ambaye atakuja kuingia hapa ambaye atakuja kusaidia Kenya. Hiyo ni ukweli. Ya mwisho, wacha tuombe Raila Amolo Odinga aende AU because baba amejaribu miaka yake yote. Wacha tuombe mzee aende AU because hata akikuja Kenya bado Kenya itakuwa ngumu kwake because wananchi wamekasirika. Hiyo ni ukweli. Mimi sasa naenda na ground. Huko mbele after election ya Raila Amolo Odinga, mimi kama Engineer Kevin nitakuja kusimama standard, nitakuja kusema ile kitu ambayo sasa mbali nitaenda kisiasa. Thank you.
Yangu ni mbili tu. Hii Kenya kama kuna mtu ametufail sana ni intelligence service. Sababu wakati tulikuwa tunaenda demonstration huko na baba, mnakumbuka baba alisema Haji must go. Tukakuja hii wakati wa Muturi, Muturi akasema Haji ndiye ana abduct watu. Wakati wa Uhuru watu walikuwa wanapatikana River Yala. Hii wakati watu wamekuwa abducted, Muturi ametokezea juu son wake alikuwa victim. Akasema mtoto wake alikuwa amefichwa na Haji. Tukakuja Gachagua pia aondokee serikali. Mimi naweza sema hivi, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake. Mimi naweza sema, wacha nirudie, mtoto anaweza kuwa allowed kucheza na matiti ya mamake, lakini hawezi kuwa allowed kucheza na makende ya babake. Mimi nataka kusema hivi, Haji lazima aende na intelligence service, hao wakubwa wote lazima wapigwe reshuffle. Kama tunapeleka askari wetu wa Haiti, lakini insecurity hapa ndio imejaa. Tumeona mkubwa mwingine wa Mungiki ambaye alisababisha vifo mingi za vijana wengi kukufa huko Mount Kenya. Saizi anazunguka, ameanza kukusanya vijana. After next election, watu wakishachaguliwa, hao vijana watafanya nini? Watasulubishwa na government, watauawa. Mimi nataka niambie government, tafadhali msirudishe Mungiki Mount Kenya. Hiyo kitu tumalize kabisa. Msikusanye vijana na mtu aweza kuwafeed. About economy ya nchi. Wakati wa Uhuru unga ilikuwa inatoka 250, lakini pesa ilikuwa mfukoni. Hii wakati mnatuambia unga imefika 100, lakini pesa iko mfukoni. Sisi tunataka afadhali unga ipande, lakini pesa ikuwe mfukoni. Leo mtu alikuwa huko Western akawasalimia na ile Kiwestern na Kiluhya. Alikuwa anashinda Mount Kenya akituambia Mwathani agoocwo, Mwathani agoocwo, na sisi tunamwambia amen. Hatukujua tunachinjwa, lakini mimi si mtu wa Mount Kenya. I'm just imitating vile alikuwa anawaambia. Mimi nasema hivi, lazima Wakenya wote tushikane, huyu mtu tunapeleka nyumbani. Come 2027 na mtu yote alikuwa na KANU, huyo lazima aende nyumbani. Tunahitaji watu wengine wapya, si mtu yote alikuwa na KANU. Yangu ni hayo tu.
Malizia dakika zako tatu. Alafu
Okay, kama vile inavyojulikana.